Swahili walikwisha sema tangia zamani, hayawi hayawi, sasa yamekuwa, na wamesema hawaowi, leo wameoa. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Alhikma Foundation tuna faraja kubwa kabisa na tuna furaha isiyokuwa na basi wala kiasi. Azma yetu ya pili, baada ya kuozesha mwaka jana watu vijana 70, mwaka huu tumekuja kivingine, na mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Hatimaye yametimia kwa idhini ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Vijana 100 wameuaga ukapera bye bye. Vijana 100 na wenzao 100 wengine, jumla ni 200, mabachela na mabachelati wamekwisha toka katika fungu la kuwa mabachela na mabachelati, sasa wameenda katika nusu ya dini. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayeoa ametimiza nusu ya dini yake. Lakini kama ina halitoshi, shughuli imefana kweli kweli kama tulivyojionea. Lakini furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi. Katika vijana 100 kulikuwa na walemavu wawili, kulikuwa na mlemavu wa macho na mlemavu wa ngozi. Na kama nilivyotangulia kusema, Alhikma Foundation tuna vigezo na masharti. Miongoni mwa vigezo na masharti, huyo anayetaka kuoa awe angalau ana kibarua, ana asbabu ya kupata riziki, ili tusije tukampa mke tukamhangaisha au tukamhangaisha binti wa watu. Katika hilo tumefanikiwa, ingawa mmoja ni mlemavu wa macho, ametuthibitishia pesa ya kula kwa idhini ya Allah ambaye ni mtoa riziki, haimpigi chenga, na hal kadhalika mlemavu wa ngozi. Wakati maalbino wanauawa, wanateswa, wanatafutwa, Alhikma Foundation leo tumewakumbatia. Furaha yangu, mmoja katika wadau wakubwa wa Alhikma Foundation amesema atawapatia viwanja vizuri vilivyopimwa eneo la Kigamboni chini ya kampuni au taasisi ya Property International. Ni furaha kubwa sana kwetu. Wamethibitisha kauli ya Allah, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Allah anasema mkioa mkiwa mafukara na maskini atawatajirisha. Tayari wamekushapata viwanja. Tunatoa wito na ombi kwa Watanzania wote, sisi tumefanya kiasi, yaliyobakia tunaomba wengine wajitokeze, angalau hawa walemavu wawili, mlemavu wa macho na mwenye ulemavu wa albino, katika viwanja vyao viwili wasimamishiwe angalau hata vyumba viwili, ili furaha yao iweze kutimia. Mwisho, Watanzania tushikamane katika kutumikia jamii yetu, tusaidiane kwa hali na mali kadri Mungu atakavyotujalia. Baada ya kusema hayo, natoa shukrani kwa Watanzania wote, Waislamu wote na waandishi wa habari kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Salum Hassan, mtangazaji wa habari kutoka katika nchi ya Burundi. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Naso Abdurrahman Naso Mwitage. Katika hivyo.
Naam, Bwana Nasor Abdurrahman, tayari umeweza kulifikia jambo kubwa la kupata mke na umelifikia jambo kubwa lingine la kuweza kupata kiwanja kutokana na mtu ambaye amejitolea kutokana na ulemavu wako wa macho. Tayari umekuwa ni kioo sasa, umeonekana kwenye sherehe hizi za ndoa mia, wewe na mwenzako hapa kuwa ni watu ambao mmeleta kivutio kwenye sherehe hizi kutokana na hali yenu, na Mwenyezi Mungu akatia baraka, mmepata mke na mmepata viwanja. Hisia gani ambazo unazibeba muda huu kuweza kufanikisha mambo mawili? Waswahili wanasema umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Unabeba hisia gani kwa wakati huu?
Sheikh wangu, ala kul hal namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kabla ya yote kwamba nashukuru viongozi wa taasisi ya Alhikma Foundation kwa sababu hili jambo lote ili mpaka limefikia hivi ni hatua ya Alhikma Foundation. Na pia kadhalika nipata fursa hii ya kupata viwanja, alhamdulillah, nashukuru Allah. Pia Mwenyezi Mungu afanyie awajalie kila la kheri huyo mtu ambaye aliotoa kiwanja na watu ambao walisababisha sipate ndoa, kwa sababu hata hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba msikaribu zinaa ama msifanye zinaa, kwa zinaa ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa jinsi nilipata ndoa hii, alhamdulillah. Kwa hiyo bila shaka nimeepuka zinaa ama vishawishi vya zinaa, kwa sababu zinaa ni madhambi yale saba ambayo Mwenyezi Mungu amesema makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii, na pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi hao ambao waliojitolea katika hali namna moja ama namna nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naitwa Salum Hassan kutoka katika nchi ya Burundi, ni mtangazaji wa Al-Amn TV, Amigo TV pamoja na Shamsuddin TV. Umekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kupata fursa. Basi Waislamu wa Burundi wapende kufahamu kwa majina zaidi, kisha tutaendelea insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Kwa jina mimi naitwa Ali Omar Mnende.
Tayari umekuwa miongoni mwa watu ambao ima vijana ambao wamechaguliwa kufunga ndoa, na umekuwa miongoni mwa watu wachache, watu wawili ambao wameweza kupewa zawadi ya viwanja ili wapate kustirika, ili wapate kuweza kuendeleza maisha yao.
Naam.
Hii fursa imetokea kwako na mwenzako pale. Unajisikiaje kupata fursa kubwa kama hii, kupata mke kutoka Alhikma Foundation wanakutolea mahari na wanakufanyia shughuli za ndoa na unaweza kumoa na kupata kiwanja ambacho Allah akikujalia pia utaweza kuweka makazi yako hapo. Unajisikiaje kwa huu muda ambao yote haya yameweza kukamilika katika siku hii ya leo?
Kwanza nashukuru ndugu mwandishi kwa kuniuliza maswali hayo. Kwangu mimi nimepokea vizuri. Mimi ndoto zangu nilitegemea kwanza kupata mke. Haya mengine yote nilikuwa sijayajua kama mimi nitakuwa nimewekwa katika kundi maalum na kupata vitu kama hicho ambacho unachosema kama kiwanja. Lengo langu, watu walionishawishi au watu waliokuwa wananiambia, hatua ya kwanza mimi ni kupata mke. Mimi naweza nikasema mke wangu nilikuwa namfanisha sawa kama na maji ya kunywa, lakini kumbe ni mke wangu mimi ni bora kwangu mimi, na Mwenyezi Mungu ndo ametupangia riziki. Hicho sio cha kwangu, hiyo kati ya mimi na mke wangu. Kwa sababu mimi nimekaa Kisela, nimekaa Ukapela, nilikuwa sijapata kitu kama hicho, lakini leo nimeingia Alhikma Foundation leo. Kwa maana hiyo mimi nimekuja kupata zawadi kama hiyo. Kwa kwangu mimi naona faraja kubwa sana, na kwangu mimi nachukua shukrani sana, ila nawashukuru Alhikma Foundation kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, na hata huyu mtu alioliwaza ili neno ambaye la kusema tuunde kitu wale watu ambaye wauni wawe na mke. Kwanza mimi mtu kama huyo yani nimekuwa nimempenda na namwombea dua Mwenyezi Mungu ampe pepo sana. Na mimi mpaka leo inaishukuru Alhikma Foundation kwa kunisaidia jambo hilo, kati ya mimi na mwenzangu kutusaidia. Sisi tunajua tunataka na sisi vitu vizuri, lakini ugumu wa maisha, dharau za kifamilia, labda ugumu ambaye wa kupata ajira, lakini tunahitaji tuwe na vitu vizuri na tunahitaji tuwe na wake zetu, tuwaendeleze kielimu, kidunia, kimaisha. Lakini leo hii kwangu mimi na mwenzangu imetokea kwangu mimi, hasa kama nikiwa mimi mtu mwenye ualbino, kwangu mimi nashukuru sana. Kwanza nimepokelewa, sijanyanyaswa, sijatengwa, sijaambiwa neno lolote baya. Mimi toka nimeanza, ambaye siku ya kwanza nakwenda kuchukua fomu, naongea na waandishi wa habari, mpaka nakuja na mimi napimwa afya, sijatengwa. Leo mpaka nakuja napima kila kitu, na mpaka leo mimi nafikia kwenye ndoa. Kwangu mimi ni faraja kubwa. Kwangu mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, yani Mungu awajalie hao watu. Na imani tungekuwa hivi au Tanzania ingekuwa hivi, basi watu wenye ulemavu wote tusingekuwa tunateseka na wala tusingekuwa na ugumu wa maisha, wote tungekuwa hali moja. Lakini kwangu mimi nawashukuru.